Doko, siku zote chuki humchoma yule anayehifadhi moyoni. Nashindwa kuzuia hisia zangu kwako. Bado nakuhitaji. Naomba tusahau yote yaliyopita. Nakupenda. Mbona sikuelewi? Umeleta kufanya nini huko?
Nisikilize Recho. Unamwona yule mama yule pale yule? Yule ni mama yangu mzazi. Pale unapomwona ni anaumwa. Shida yake ni kubwa sana. Na ameletwa kwa mganga kwa ajili ya kufanyiwa matibabu.
Sasa nikusaidie nini?
Nifuate.
Doko, hivi unahisi mimi nitaweza kweli? Kwa sababu mimi nimekuja na mengine alafu nakutana na mengine. Unajua kuvunja ndoa ya mtu sio shughuli ndogo eh? Mimi naogopa bwana. Mimi nimekuja kwa ajili ya mapenzi yako na sio vingine.
Recho, mimi naamini wewe unaweza. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Una vigezo vyote vya wanawake ambao wamekamilika katika urembo. Ukitumia wanamke wako na urembo wako uliokuwa nao, unaweza ukamtega Mfinanga na kumwacha mkewe. Mimi ninachohitaji ile ndoa yao ipotee kabisa, ili Mfinanga muache mke wake aje kumuoa mama yangu mzazi. Naomba unisaidie.
Bwana, mimi siwezi. Siwezi kabisa. Naomba tuachane tu na hizo habari bwana. Mimi nakuhitaji wewe.
Unanipenda?
Ndio nakupenda. Tena sana.
Kama unanipenda kweli na unahitaji tufanye maisha, naomba ulishike hili kwa mikono yako miwili. Mimi bado namuhitaji sana mama yangu. Au unahitaji kufurahia mapenzi na mimi, mimi nikiendelea kusononeka kwa kumpoteza mama yangu mzazi?
Okay. Naomba unisaidie kwenye hili.
Kuna una mapenzi kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni jua limezama, nitoke nawe mtu mzima hivi mbele za Mungu nini nitasema?
We Kamote! Kamote! Njoo, mimi mkubwa huyu huku.
We dogo, eti dogo, samahani. Mama. Haya, sisi mbona tufanye kama watoto wadogo tuhangaike mu mapolini kukimbiza wewe kutafuta kila pahala tukuone. Haya, unaondoka wapi? Hali yako matibabu yenyewe hujayamaliza kwa mganga.
Mimi nampata Mfinanga.
Toba.
Nimemwagiza mwanangu jibu lolote hajanipa. Nikaona ngoja nimfuate mwenyewe, nikizidi kukaa pale mimi nitakufa. Nampata Mfinanga, nampata Mfinanga.
Sasa bi mkubwa unaondoka na hujapona. Ukifia njiani?
Hivyo mama, na wale tu namfuata Mfinanga mpenzi wangu, nikimwona yeye ndo dawa yangu, ndo vidonge vyangu. Kwa hiyo hata siwezi kufa, nikimwona tu nimepona.
Sasa sikiliza. Huyu bi mkubwa naona kama vile anatusumbua. Huyu bibi nishamuona kabisa huyu upwiru ndo unamsumbua.
Au niingie mimi nikamtoa upwiru ni tuepushe mambo mengi.
Wewe nishakwambiaga.
Au basi. Sasa tufanye kitu kimoja. Tumfuate mguu kwa mguu.
Mfinanga, naomba unistiri kijana mwenzio. Mama yangu anateseka sana. Mama yangu anaumwa. Mama yangu anataka kufa. Hakuna mtu kumsaidia zaidi yako. Niko naomba uende ukamuoe mama yangu. Mfinanga, unajua katika hii dunia nilibakiza watu muhimu wawili tu katika maisha yangu, dada yangu na mama yangu. Imagine dada nishamzika, baki mama tu. Naomba unisaidie ndugu yangu, naomba sana.
Kwa hiyo wewe umeamua kushirikiana na mama yako kufanya ujinga, si ndio? Kumbe wewe mkubwa ndevu eh? Sikiliza, naomba unisikilize vizuri. Mimi siwezi kuwa na mama yako, siwezi kumuoa mama yako. Au familia yenu ina laana eh? Kumbe na mama yako wote washirikina tu, wajinga, wapumbavu.
Najua utanifikiria vibaya, lakini maneno ninayozungumza yanatoka katika moyo wangu kabisa. Mamangu anataka kufa na kashasema kwamba Mfinanga ni ndo anapona. Sasa mimi nibishe nani? Naomba, naomba sana, nipo chini ya miguu yako. Naomba Mfinanga umuoe mama yangu. Naomba muoe mama yangu.
Mfinanga, hem, tuondoke, achana naye mpozi wewe.
Unanichukuliaje? Yaani mimi nahangaika kumuomba Mfinanga akamuoe mama yangu. Wewe unanichukulia mimi kama mpumbavu, si ndio? Takuumiza.
Nilikwambiaje? Ukithubutu kumgusa Sonia utakuwa umenigusa pabaya. Kwa hiyo wewe unahisi mimi naweza nikamuoa mamako? Unahisi mimi naweza nikawa kwenye mahusiano na mamako? Eh?
Labda nikwambie kitu. Katika kupambania penzi la mama yangu, nipo radhi unipige. Wenye vipara tuchekeshi, lakini leo nitachekesha. Nipige, nipige, nipige! Subiri damu. Nimalize.
Aha. Kumbe unajitoa ufahamu eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Unanikojolea? Nikojolea. Lakini mama yangu utamuoa. Utamuoa mama yangu. Utamuoa.
We kikongwe bibi, we kikongwe, we kikongwe bibi.
Nikojolea tu lakini mama yangu utamuoa. Utamuoa mama yangu. Utamuoa.
Tulia wewe. Upo kwenye himaya ya Tink Sing Sagwai Manenga Exaba ama Patizanska ama Kunte Zikaya ama Gozi. Oya we, sichekeshi sisomeki, nyuma kama mbele. Au umekasirika?
Oya. Sasa mimi kosa langu liko wapi hapa mpaka unanimwagia maji? Eh? Kosa langu kukaa hapa chini ya geti lenu? Au kosa langu kupitiwa na usingizi hapa nje ya geti lenu? Hebu niache bwana.
Hi, we tembele nini wewe? Yaani umejilaza hapo unaongea ushubwada huo, nikojolee tu lakini utamuoa mamangu. Oya we. Yaani shukuru Mungu mwanangu umekutana na mimi Gozi nina huruma. Ila ungekutana na mwanangu panga la shaba, alafu unaongea ushubwada huo. Zamani saizi mwanangu ushapasuliwa yai, Mange Kimambi kashaposti.
Mama. Oe. Kamote.
Eh?
Nyie vipi nyinyi? Mama si nilimwacha pale anaendelea kupata matibabu. Mbona mnamwacha na tangatanga katika mitaa humu?
Oh, Tyson, mamako huyu ni mbishi sana. Hapa tumejitahidi kumkataza asifanye hichi anachotaka kukifanya, lakini mbishi. Inavyoonekana sasa anaenda kwa babako Mfinanga, na hilo ndo kalizamilia. Tukasema ushahidi lazima tuupate, lazima connection tuilete kwako. Tukamfuata nyuma nyuma.
Kweli mimi naenda kwa Mfinanga, mpenzi wangu Mfinanga. Kama sijamwona Mfinanga mimi nitakufa. Sasa ndio naenda kwa Mfinanga. Mwanangu, nimekwambia hukunijibu wala kufanya chochote, ndio nikaona naenda mwenyewe. Naenda mwenyewe.
Nisikilize mama. Ifikie wakati haya mambo yawe na mwisho. Nimechoka sana kuicheza hii movie. Akili yangu sijui hata nini ifanye. Mimi najua hitaji la moyo wako unahitaji nini. Na kuanzia sasa niachie mimi hili swala, nitalipambania kwa hali yoyote. Nitalipambania kwa nguvu yoyote ile. Na hakikisha Mfinanga mpaka unampata. Na nakuahidi nitamuita baba na nitamheshimu. Mimi ndo kijana pekee ambaye naujua uchungu wa mama. Tatizo lolote likikukuta napata maumivu makubwa kiasi kwamba hata maumivu ya sindano hayaingii. Na kuahidi Mfinanga lazima awe baba yangu.
Kweli?
Niamini mama yangu. Nakupenda sana mama yangu.
Mimi nakupenda mwanangu.
Baba, yamekwisha.
Hapa tena upwiru tena hakuna.
Nakupenda sana chawa wangu.
Nakupenda pia.
We mbwa, mimi ndo Makuma zani. Nakurudia.
Hii unaleta hadithi za sisimizi kamuua tembo? Sio kwangu mimi Ting Sing Sagwai man. Oya we.
Baridi tu. Tag location.
Au ni mvae hapa hapa.
Ah, kausha.
Kausha. Kama alivyosema, tag location.
Kama alivyosema, tag location.
Mke wangu, chai tayari?
Tayari nishakuandalia, kila kitu kiko sawa.
Basi mimi ngoja nifike mara moja kwa Mangi hapo. Sio taki mkate.
Basi sawa.
Pole pole. Pole sana kakaangu. Nisamee mimi maana sikukuona. Naomba nisamee.
Poa, usijali.
Umenisamee?
Yeah.
Kwani ulifanya nini?
Ajali tu ya kawaida.
Ajali?
Yeah.
Pole.
Asante.
Ila mimi mume wangu alipata ajali ya bodaboda. Aliumia sana. Kuna dawa ambayo alipewa ilimsaidia sana, yani vidonda vyake vilipona kwa haraka. Kwa hiyo baada ya kutumia hiyo dawa kuna nyingine ilibakia. Kwa hiyo kama hutojali unaweza tukaenda nyumbani kwangu nikakupatia. Sababu kuna dawa ya kunywa pamoja na kupaka. Naamini zitakusaidia. Sio mbali, ni hapo tu nyuma.
Ni sawa kama inawezekana.
Pole lakini nisamehe mimi.
Asante.
Pole. Hii hapa ni dawa ya kunywa. Inasaidia kutuliza maumivu na inaisha kabisa. Kwa hiyo itakusaidia sana. Unaweza tu ukanywa.
Kwa nini?
Alafu hii hapa ni dawa ya kupaka. Inaponesha vidonda kwa haraka sana. Unapaka asubuhi na jioni. Kwa hiyo unaweza tu ukanywa. Nakuja.
Haya, poa.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Mm. Mm. Unang'ang'ana ng'ang'ana kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe, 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 umri wa bibi, Kikongwe, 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 kikongwe,